Mujue kwamba polisi ni watoto wenu. Hakuna mtu hapa, hata saa hizi nikiuliza hapa, kuna mtu anataka aandikiwe mtoto yake tukifanya recruitment kwa polisi? Nyinyi wote mtainua mkono, mtaniambia hata ongeza hapa order. Hawa watoto ambao tunawaandika ni watoto wenu. Polisi sio ati ni wanyama wametoka mbinguni ama wametoka huko Jehanamu. Polisi ni mtoto yako, ni wale wamezaliwa na wewe. Ni vizuri pia tuhakikishe tuko na heshima kwa polisi, sio ile ile nimeona juzi ni jambo la aibu sana, ya kwamba watu wakijifanya wanafanya maandamano wamevamia polisi wetu, wanavamia police station hapa mahali panaitwa Dagoretti. Polisi walichomewa nguo, wakachomewa kila kitu walikuwa nayo kwa nyumba, wakachoma police station na wakaiba bunduki tano na wakaondoka nao. Na hiyo bunduki tano, kwa hiyo tumepata mbili, bado tunatafuta tatu. Moja ya hiyo bunduki iliondolewa kutoka Dagoretti ikaenda siku, haikufika siku mbili, ikaenda kutumiwa Naivasha kufanya robbery, kwa sababu wale walikuja, alafu wale walikuja police station walikuja sio kufanya maandamano, walikuja kuiba bunduki, kuumiza polisi, kuchoma police station, na wakaenda the next police post. Wakatoka hapo wakaenda Kikuyu, wakaenda kuchoma kotini, wakachoma ofisi ya sub county police, sub county deputy county commissioner hapo, wakachoma ofisi ya kupeana IDs, wakachoma police station. Kwanza ni bahati mzuri sana, walikuwa wanataka kuchukua bunduki ambazo zilikuwa katika police station ya Kikuyu hapo, ambayo kama hiyo hammer haingekuwa strong, wangechukua explosives yenye ilikuwa ndani, na kama wangetumia hiyo explosives kutumia wananchi, tungekuwa tunaongea mambo ingine saa hizi, watu wengi wangekuwa wamekufa. It is not a joke what we saw. Yenye tumeona, mimi nimeona maandamano kwa miaka yote tangu nikuwe university ikiongozwa na Raila na wengine. Maandamano imekuwa Kenya kwa miaka mingi, sijawahi kuona kama hii imefanyika kwa Kenya kwa miaka wiki mbili zilizopita, ambaye ina target police station, ambaye ina target armory, ambaye ina target bunduki, alafu ina target kuumiza na kuua polisi. This is a new law by those who are trying to subvert our constitutional order and fight our democracy. And that's why nikiwa hapa Tana River, ninataka niwaambie wananchi ya kwamba tunataka polisi wetu wafanye vizuri, lakini pia tunataka, hatuwezi kukubali kwamba police station yetu ivamiwe na wakora ambaye nia yao ni kukuja kubomoa. Na mimi juzi nilipoongea nikiwa hapo Dagoretti na Kikuyu, nilisema wazi wazi, nilisema wazi kwamba polisi wako na haki kujilinda na kulinda maisha ya wananchi wengine. Nilisema pia wazi, na ni kitu nitarudia mara milioni 1, kwa sababu mimi sio wa kwanza kusema hiyo. Ukiwa umeketi katika ofisi yenye niko nayo, Waziri Matiang'i alisema namna hiyo, Rais Uhuru Kenyatta alisema vile nimesema, alafu wanataka kusema ati ikikuwa ni Murkomen ati ni makosa nikisimama kusema lazima polisi walindwe na maisha yao ilindwe. Tuwache bwana madharau ndogo ndogo. Lazima tusimame tukijua ya kwamba lazima tuchunge our security. What we saw in the name of maandamano, I want to say without any fear of contradiction that there was no maandamano, there was no protest, there was no picketing. It was only looting and violence that was meted on innocent civilians, their shops, that was meted on police and police stations. It is unbelievable that in particular areas of the country, as some political actors organized goons to invade police stations. And yet, some people are still pontificating and giving excuses of cousins and shares and regions and tribalism. That is not acceptable. It is not going to be an excuse. We are not going to allow your ethnicism, your tribalism to become an answer to invade police stations, to fight police officers, to loot people's shops, to kill civilians.
That is not going to be the excuse we are going to accept. Na watu wa hapa Tana River, mnakubali mambo kama haya? Mnakubali nchi yenye police station navamiwa? Ah, hapana. Police station navamiwa, sijui polisi anafukuzwa kama umbwa. Hiyo ni nchi bado iko na constitutional order. That is not acceptable. And therefore I want to say here that we want our country that is governed by order. Mimi nashukuru sana watu wa Tana River. Hamkufanya maandamano kama hiyo. Mlikaa kwa amani, si namna hiyo? Mimi nashukuru watu wa Pwani, all this coast province, there was no violence. All northeastern, despite all the problems they have. Nyinyi watu wa coast na northeastern, hamkufanya any maandamano anywhere. Yet you have poverty challenges here. You have the worst unemployment rate here. You have the worst poverty challenges here. You have the worst infrastructure here. You have the worst access problems here. You have the worst educational problem here. You have the worst issues related to health access here. You have no water in this part of the country. Alafu nyinyi mnaambiwa kwamba ati sehemu zingine za Kenya yenye iko na better facilities are more aggrieved, they should ban police station than the people of Tana River. Attempted coup, an act of terrorism, changing government. This idea of coming to maandamano and saying we want police, we want to invade police station, we want parliament, we want to ban judiciary, and therefore we want to invade state house. That is not protest, that is not issues of grievances of governance. That is actually madness that we must not accept in our country, and we must stand firm as the people of Kenya. Mimi nawashukuru sana kwa sababu ya kusimama kwa amani na kwa sababu ya ungwana yenu nitajikaza pia kabisa kuhakikisha ile kazi na ile vitu mumeomba tutafanyia nyinyi. Kwanza najua kweli mumeomba sub counties mingi, Mwenje ingine, Wenje ingine, mumeomba ingine pale Kipini, mumeomba ingine Madogo, nimekuja Tarasa. Sasa wacha niwaambie hii tatu ambayo kwanza as we evaluate ile ya Kipini, hii ya Tarasa tumefungua, hii ya Madogo na ya ile ingine ya Wenje, alafu sasa tukuje baadaye hii ya nini, tutawafanyia hiyo yote. Kwani iko nini? Hata kama population iko kidogo kidogo, si mtazaa? Yeah, tutapatia nyinyi sub county mwende mzalie huko ijae ipate the qualification yenye inahitajika. Do you know why? Because let me tell you something. We cannot accept 38,000 square kilometers. Yeah? Ati sasa inagavaniwa na sub counties kidogo. I mean, watu wanatafuta services wanatoka wapi mpaka hapa? Hapana. Hiyo nimekubali. Liwe liwalo, nitasukuma iende namna hiyo. Yeah, tutafanya. Na pia mumesema kwamba sehemu hii mlikuwa na head of public service Faris Kwindwa, na mlikuwa na mtu mwingine alikuwa ambassador na alikuwa kama huko State House, alikuwa anaitwa Ipu Hislop. Yeah? Sasa anatoka huku pia. Tunataka kurudisha Tana River hapo penye ilikuwa. Yeah. Kuhakikisha tuna support watu wenu. Kwa hivyo nimekubaliana na wabunge kama kuna county ACC ama DCC ama nani ama polisi ama nani wenye wanatoka Tana River lakini wako chini na wako na qualification, I will go and make your case to the next necessary institution, wakuwe promoted for equity, yeah, and balancing of the country. That is a constitutional requirement. I'll make sure that I speak to the Public Service Commission, National Police Service Commission, in their quest to balance the country. Tana River must get a fair share of its leadership kwa mambo ambayo yenye nyinyi mmeomba. Pia mmeniambia mambo yenye inahusikana na mlisema mambo ya security hapa na majirani yenu.
Nimekubaliana na hiyo pia kwamba ni vizuri tumalize maneno ya uhasama. Mtu akifanya makosa kama anatoka jamii ile na ameiba hapa ama ameua mtu afungwe kabla haijakuwa ni mpigano ya ma communities. Kwa hivyo County Commissioner, you have about 2 weeks kuhakikisha kwamba with your county security team huyo mtu ameshikwa na amepelekwa kotini, alafu aende alale huko jela, ndio wananchi waweze wakakaa kwa amani. Pia mmesema mambo ya hapa, nyinyi hapa mnajua rais alinipatia amri ya kwamba sasa tubadilishe sheria, na yeye mwenyewe akasign tukiwa pale Wajir ya kwamba hakuna mambo ya kuvet Mkenya tena ati extra vetting kwa sababu unatoka Tana River. Sasa mchukue IDs. Ha? Mchukue nini? Kila mtu achukue kitambulisho yake ndio upate haki, ujiregister kwa SHA na upate other rightful services from the people and the government of Kenya. Kwa hivyo nawaomba mchukue IDs. ID ni bure. Kwa wale watoto wanachukua mara ya kwanza, sasa tumetangaza ni zero, ni bure. Unaenda ukiwa unachukua ID mara ya kwanza ni bure, hakuna kitu utalipa. Na tutakaa chini na viongozi yenu, tutatafuta resources na gari ambaye mobile services itazungushwa ikitafuta, hata kama unachunga ng'ombe tunakuja mpaka penye huko tunakuregister na tunamaliza. Yeah? Si ni namna hiyo? Tutakufuata mpaka penye huko, kila mtu apate ID yake. Na hiyo ndio kazi. Wapi chiefs? Wako wapi? Chief, usikae kwako na hakuna kitambulisho. Chiefs wote wenye wako kutoka hii area, kwa sababu nyinyi ni wananchi wa sehemu hii. I think wako hapa. My chiefs, please. Eh? I wish ningeongea hii lugha ya hapa, niwaambie kwa lugha ya hapa. Eh? Kwa sababu mnaishi na wananchi, usikae na mtu mwenye hana kitambulisho na ni Mkenya. We want to register all the people of Kenya and we want them to have services. Ndio wajipange vile wataongeza maisha yao. Ama namna gani jameni? Yeah, ndio tuone hii hesabu yenye tunaambiwa, oh, hii watu ni wachache, hawana maana nini. Hebu tu kila mtu apewe haki yake, ndio sasa kila mtu akuje meza, akuje aseme haki yake ni namna gani, kwa sababu yeye amekuwa registered kama Mkenya. Every Kenyan who is registered has rights to be served. Pia ningetaka kusema ya kwamba mambo ya hiyo gazettement, ile security installation, unajua tuking'ang'ana kuhakikisha kwamba security yetu na border yetu na Somalia imechungwa, lazima tukuwe na many security facilities. One of them ni iko hapa border ya Tana River na Garissa. Na wakati nilifanya gazette kwamba ni protected area, nilikuwa nasema ile tu imejengwa, sijasema the whole area ndio hivyo. Na viongozi wameniambia niweke boundaries, nitangaze boundaries inapitia wapi. Nitatangaza hivi karibuni all the boundaries, ndio sasa ikuwe clear kwamba we were not saying the whole area, we were just speaking about a particular area. We will revise the gazette notice kama vile niliwa promise kama hapo. Pia hii Tana River nilifika huko, county commissioner anakaa kama mtu ni squatter. County commissioner, county police commander, ni tabu sana. Lakini tumekubaliana kwa headquarters tutatafuta pesa kidogo, hivi karibuni tutaanza ujenzi ya headquarters ya Tana River. Tunataka Tana River office ikuwe kama ya Kenya mzima, ama namna gani? Isikuwe kama ni mahali ambao watu wanakuja kama wanatoroka. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Tumekuja hapa kuleta DCC na tutahakikisha kwamba zile sub counties zingine zenye tutatangaza tutakuja kufanya kazi pamoja. Ninawaomba wananchi tujiandikishe kwa SHA